Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu kupitia TV yako ipendayo, TV Africa nambari 2. Tuko pamoja na ndugu yako Sheikh Ali Asa Ali Mbarak ambaye ni mkuu wa kitengo cha dini katika shule za Ibn al-Jazari. Tukiwa tena kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu. Kwa mara nyingine tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki yake ili tuweze kudarasishana, tuweze kukumbushana yale ambayo yanapatikana ndani ya Qur'ani tukufu. Sambamba na haya, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe zile kheri nyingi ambazo wameandaliwa watu ambao wamekusanyika kwa pamoja wakawa wanaisoma ama wanasomeshana au wanaizingatia ama wanakumbushana Qur'ani tukufu. Wallahi ni kipindi adhim, kipindi ambacho kinalenga kukufahamisha mambo mengi yanayohusiana na Qur'ani tukufu. Tulishaanza huko nyuma kuzungumzia mambo kadha wa kadha, na mara ya mwisho tulizungumzia alisti'adha. Leo hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia albasmala. Nini ni basmala? Basmala, mtazamaji wangu mtukufu, ni lile tendo la msomaji wa Qur'ani tukufu anaposema bismillahir rahmanir rahim. Atakaposema mtu bismillahir rahmanir rahim, hii ndiyo tunasema basmala, amesoma bismillah. Bismillahi katika Qur'ani tukufu, kama ilivyo sura za Qur'ani tukufu. Sura za Qur'ani tukufu idadi yake ni 114. Basi hali kadhalika bismillahir rahmanir rahim ndani ya Mushafu Sharif zimekuja mara 114. Lakini ukifungua mushafu wako utakuta katika kila sura mwanzoni imeandikwa bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa sura moja tu ambayo ni suratu Baraa au wengine wanaita suratu Tauba. Ukiangalia suratu Tauba, mwanzoni mwa suratu Tauba kuna tofauti na sura nyingine zilivyokuja. Sura nyingine zote zimeandikwa bismillahir rahmanir rahim kabla ya ile sura haijaanza kuandikwa, isipokuwa suratu Baraa. Suratu Baraa haikuandikwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba katika sura 114 za Qur'ani tukufu, sura 113 zimeanzwa kwa kuandikwa bismillahir rahmanir rahim mwanzoni mwake. Lakini tulisema mwanzoni kwamba bismillahir rahmanir rahim ndani ya Mushafu Sharif zimeandikwa 114 kama ilivyo idadi ya sura za Qur'an. Hii moja ikiwa katika Baraa haipo, iko wapi? Hii moja tunaipata katika Suratu Namli aya ya 30. Allah Subhanahu wa Ta'ala akinukuu barua ya Mtume Suleiman alayhi salatu wassalam kwenda kwa malika wa Saba, aliandika yule mfalme, yule mtume alayhi salatu wassalam aliandika innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ukijumlisha hii bismillahir rahmanir rahim ambayo ipo katika aya ya 30 ya surati Namli, Ukaunganisha na zile nyingine zilizopo mwanzoni mwa sura 113, utapata Bismillahir Rahmanir Rahim nayo imekuja mara 114 kama ilivyo idadi ya sura za Qur'an. Tuiangalie Bismillahir Rahmanir Rahim kwa mtazamo wa wanawachuoni. Wanawachuoni ambao tunawatazama hapa, tunawatazama wale wataalamu ambao ni maqurra. Kuna maqurai wasomi wa Qur'ani tukufu, halafu kuna fuqaha. Hawa mafuqaha ni watu ambao ni wataalamu wa sheria. Sisi hatuwaangalii sana hapa katika kipindi chetu, kwa kuwa ni tujifunze kusoma Qur'ani tukufu, basi tutawaangalia hawa maqurai wao wanaizungumza vipi Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim kwa upande wa maqurra ambao wao wanasema hii Bismillahir Rahmanir Rahim ambayo ni sehemu ya aya katika aya ya 30 ya Suratun Naml. Aya kamili ya Suratun Naml inasema innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hii ndiyo aya kamili. Sasa innahu min Sulaiman, hichi ni kipande cha aya, ni juzu aya, na bismillahir rahmanir rahim nacho pia ni kipande cha aya. Jumla ya vipande hivi viwili vinatengeneza aya moja, aya ya 30 katika Suratun Naml. Hichi kipande cha pili cha bismillahir rahmanir rahim, hii biittifaqi ulama, biittifaqi alqurra, kwa mawafikiano ya wasomaji wote wamekubaliana kwamba hii ni aya, ni juzu aya, ni sehemu ya aya katika Suratun Naml. Halafu wanawachuoni maqurai wakaja sasa wakakhitalifiana katika zile bismillahir rahmanir rahim zilizopo katika mwanzo wa kila sura. Je, nazo ni aya au si aya? Hili tuwaachie mafukaha. Maqurai wao walikita sana, je, tunatakiwa tuzisome au tusizisome? Maqurai wakakubaliana, ijma, ikapatikana maqurai saba kwamba tunatakiwa mtu akianza kusoma Qur'an basi aanze kusoma bismillahir rahmanir rahim. Tukikumbusha kidogo, katika vipindi vilivyopita tulizungumzia isti'adha. Mtu kabla hajaanza kusoma Qur'an anatakiwa aanze na isti'adha ambayo ni a'udhu billahi minash shaitani rajim, kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ampe ushindi, ampe nusra, amweke mbali na vitimbi na vituko vya shaitani aliyelaaniwa, ili aweze kuendelea na kheri hii ya kuisoma Qur'an. Baada ya kusoma isti'adha, msomaji sasa anatakiwa asome bismillahir rahmanir rahim. Hii bismillahir rahmanir rahim, wanawachuoni maqurra wamekubaliana ya kwamba msomaji anatakiwa aisome pale atakapoanza kusoma mwanzoni mwa sura. Tutazungumza pia bismillahir rahmanir rahim, hukmu ya kuisoma ikiwa unaanza kusoma katikati ya sura. Hili tutalizungumza katika wiki ijayo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama leo tutatilia umuhimu sana kuizungumza bismillahir rahmanir rahim kwa yule ambaye ndiyo amekaa anataka kusoma Qur'ani, na halafu pale anapoanza kusoma Qur'ani ni mwanzo wa sura. Huyu maulama maqurra wao wameafikiana kwamba aanze kwa kuisoma bismillahir rahmanir rahim, kama ambavyo al-Imamu Shatibi Amenukuliwa akilizungumzia hilo akasema, wala budda minha fi ibtidaika suratan siwaha wa fil ajzai khuyira man tala. Ni lazima fi ibtidaika wala budda minha, hapana budi au ni lazima kwenye kuisoma hiyo bismillahi, fi ibtidaika suratan, pale ambapo wewe ndio unaanza kusoma mwanzoni mwa sura. Siwaha, isipokuwa suratu Baraa au suratu Tauba. Mtu ana uradi wake wa kusoma Qur'ani akafika kamaliza Al-Anfal, sasa anaanza suratu Tauba au suratu Baraa, basi akikaa kusoma anatakiwa aanze isti'adha, akimaliza a'udhu billahi minash shaitani rajim, asisome bismillahir rahmanir rahim, bali anatakiwa moja kwa moja aanze kusoma mwanzo wa suratu Baraa. Kama anasoma sura nyingine isiyokuwa suratu Tauba, kwa mfano anasoma suratul Baqara, basi kwanza msomaji anatakiwa aanze kusoma isti'adha ambayo ni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akishamaliza isti'adha atatakiwa asome basmala ambayo ni bismillahir rahmanir rahim. Akishamaliza atasoma mwanzo wa suratul Baqara ambao ni Alif Lam Mim. Hii ndiyo somo letu la leo. Ameanza isti'adha, akaja basmala, halafu akasoma awali sura, mwanzo wa sura. Kwa hiyo turudie kusema kwamba ikiwa anasoma mwanzo wa sura, basi msomaji anatakiwa asome bismillahir rahmanir rahim sura zote, isipokuwa ikiwa sura anayoisoma ni suratu Baraa, huyu msomaji huyu hatatakiwa kuanza kusoma bismillahir rahmanir rahim. Baada ya kusema haya, sasa hebu tujaribu kuangalia ile aujuhul ibtidaa. Mtu ndiyo ameanza kusoma, ana njia ngapi kwenye kuisoma hii bismillahir rahmanir rahim? Bila ya kusahau adabu yetu ya kwanza ni kusoma isti'adha. Kwa hiyo sasa tuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kitu cha pili ni bismillahir rahmanir rahim. Kitu cha tatu ni mwanzo wa sura anayotaka kuisoma. Huyu msomaji ana vitu vitatu. Je, ana njia ngapi anaruhusiwa kisheria kuweza kuzitumia? Sheria imempa khiari huyu bwana ya njia nne. Atumie njia moja katika njia hizi nne. Njia yoyote atakayoitumia atakuwa yuko sahihi katika usomaji wake. Tutoe mfano, tuzielezee hizi njia huku tukiwa tunatoa mfano katika kila njia ili tuweze kuweka wazi na bayana katika kipindi chetu hichi cha Tujifunze au Jifunze Qur'ani Tukufu kupitia TV yako pendwa Africa TV nambari 2. Ndugu mtazamaji wangu, njia ya kwanza ambayo wataalamu maqurai wameieleza inaitwa qat'ul jamii. Qat'ul jamii maana yake kukata vitu vyote vitatu. Tulisema msomaji huyu ana vitu vitatu. Cha kwanza ni a'udhu billahi, cha pili ni bismillahi, cha tatu ni mwanzo wa sura anayotaka kuisoma. Kwa hiyo kukata njia vitu vyote vitatu maana yake ni kwamba ataisoma isti'adha peke yake, halafu atapumzika, halafu atasoma bismillahi peke yake, atapumzika, halafu ataanza kusoma mwanzo wa ile sura ambayo amekusudia kuisoma. Kwa mfano, amekusudia kusoma Suratul Fatiha, basi ataanza na kukata vyote. Kwa mfano qat'ul jamii, tunasoma isti'adha peke yake, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nimepumzika, nasoma bismillahi peke yake, bismillahir rahmanir rahim.
Pumzika, nasoma mwanzo wa sura niliyoikusudia peke yake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nimepumzika, nimesoma isti'adha peke yake, nikasoma bismillahi peke yake, nikasoma awali Fatiha peke yake. Hii njia hii inaitwa qat'ul jami', kukata vitu vyote vitatu. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni waslul jami'. Waslul jami' maana yake ni kuviunga vitu vyote vitatu kwa pamoja, kwa pumzi moja. Nikasoma isti'adha, nikasoma basmala, nikasoma mwanzo wa sura bila ya kupumzika kama nilivyofanya kule mwanzo. Kwa mfano, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Nimesoma isti'adha, nimesoma basmala, nikasoma suratul Fatiha mwanzoni, lakini sikupumzika. Vyote nimeviunga kwa pumzi moja. Hii ndio wataalamu wanaita waslul jamii. Ni njia ya pili, inaruhusiwa, ijapokuwa sisi katika mazingira yetu hatujaizoea hiyo sana. Njia tuliyoizoea ni ile ya mwanzo, qat'ul jamii, unasoma isti'adha unapumzika, unasoma basmala unapumzika, unasoma mwanzo wa sura unapumzika. Lakini itakapotokea msomaji akaamua kufanya vitu vitatu hivi kwa pumzi moja, basi sisi hatutakiwi kumshangaa. Tunachotakiwa ni kujua kwamba katumia moja ya njia nne ambazo anaruhusiwa, yuko sahihi katika usomaji wake na wala hauna shaka wala matatizo ya aina yoyote. Mtazamaji wangu, njia yetu ya tatu tunaunga ya kwanza na ya pili, halafu tunakata ya tatu. Ya kwanza ni isti'adha, ya pili ni basmala, ya tatu ni mwanzo wa sura tunayotaka kuisoma. Sasa tunaunga ya kwanza na ya pili, a'udhu billahi na bismillahi, tunasoma kwa pumzi moja, halafu tunapumzika, tunakuja tunachukua mwanzo wa sura bila kuiunganisha na hizi za nyuma. Kwa mfano, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Narudia, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Nimeiunga a'udhu billahi pamoja na basmala, halafu sasa naanza mwanzo wa sura. Qul a'udhu birabbin nas. Narudia tena, naunga ya mwanzo ambayo ni isti'adha na ya pili ambayo ni basmala, halafu ya tatu ambayo ni mwanzo wa sura naisoma peke yake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu biddin. Hii ni njia ya tatu. Ama njia ya nne ni ile njia ya kuunga ama kukata ya mwanzo ambayo ni isti'adha, unaisoma peke yake, halafu unachukua basmala unaiunganisha na mwanzo wa sura unayotaka kuisoma. Kwa hiyo basmala unaisoma kwa pumzi moja na hii sura ambayo unaikusudia kuisoma. Mfano wake ni hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Unapumzika, unaunganisha bismillahi na mwanzo wa sura. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar. Narudia, unasoma isti'adha halafu unapumzika, halafu unaunganisha bismillahi na mwanzo wa sura unayoikusudia kuisoma. Narudia tena kwenye mfano. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar. Hapa ndio wasomi maqurai wanatuelezea hizi ndiyo njia nne ambazo wenyewe wanaziita aujuhi alibtida. Aujuhi alibtida, njia ambazo unazitumia unapotaka kuanza kusoma Qur'ani tukufu. Tumesema ziko nne, ziko nne, ziko nne. Qat'ul jami', waslul jami', kuiunga ya kwanza na ya pili ambayo ni isti'adha na basmala, halafu unasoma ile mwanzo wa sura peke yake. Na njia ya nne unasoma isti'adha peke yake, halafu unaiunga basmala pamoja na sura unayotaka kuisoma. Ndugu mtazamaji wangu, tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo tutaingia katika tilawa na tashih al-akhta. Tubaki pamoja ili tuweze kufaidika na kipindi chetu Tujifunze Qur'ani Tukufu.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Naam, kwa mara nyingine tena baada ya kupata mapumziko mafupi hayo, mtazamaji wangu nikukaribishe katika kipindi chetu Tujifunze ama Jifunze Qur'ani Tukufu kupitia TV yako Africa TV nambari 2. Sasa ni zamu ama ni wakati wa kusoma, na nitaanza kusoma mimi hapa studio, na wewe mtazamaji wangu utakuwa unanifuatilia kwa karibu. Baada ya hapo itakuwa ni zamu yako na wewe kuweza kushiriki kikamilifu katika kupiga simu na kuwa pamoja katika kipindi hichi. Leo sura yetu ni Suratul Falaq. Kwa tutaisoma Suratul Falaq, baada ya hapo tutaisikiliza Suratul Falaq. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki yake kwenye hili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Narudia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Narudia kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo nitakupa nafasi msomaji wangu, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, tuwe pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuisome Suratu Al-Falaq. Suratul Falaq ambayo ni sura Makia, sura ambayo imeshuka Maka. Na tukisema sura imeshuka Maka, maana yake ni kwamba Qur'ani hii au sura hii imeshushwa kabla Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hajahama kutoka mji wa Maka kuelekea mji wa Madina. Sasa ni zamu yako kushiriki nasi kwa kupiga simu na ukatutajia jina lako, mahala ulipo, halafu ukasoma, na sisi tutakuja kutathmini na kukuelekeza zile sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha, ametufunulia kwamba hizi zinahitaji marekebisho. Karibu sana, tumia simu ambayo inaonekana katika TV yako, lakini kabla ya hapo ni kuombe ya kwamba Upunguze kabisa sauti ya TV yako. Naam. Naam, karibu sana. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Diarafa kutoka Zanzibar.
Biarafa kutoka Zanzibar. Karibu sana.
Ahmed.
Karibu usome. Tuendelee.
A'udhu billahi minash
Tuendelee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam, endelea. Ila punguza sauti ya TV.
Qul a'udhu birabbil falaq.
Naam.
Qul a'udhu birabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Min sharri ma khalaq.
Endelea.
Wa min sharri ghasiqin idha waqab.
Punguza sauti ya TV mamangu. Punguza sauti ya TV ili tuelewane vizuri.
Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Ahsante, jazakallah khair. Mwenyezi Mungu akubariki. Endelea kuwa nasi ili uweze kusikiliza ni wapi tutaweza kukushauri ufanye nini. Karibu sana. Asante sana kwa kuungana nasi.
Inshallah. Shukran.
Naam, tupokee simu nyingine. Asalamu alaikum. Naam, karibu. Asalamu alaikum. Kuna simu imeingia. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, watukufu watazamaji Waislamu, kipindi hewani Jifunze Qur'ani Tukufu, na sasa ni zamu yako kupiga simu ili utufahamishe unaitwa nani, usome na tuweze kusikia nini tuweze kukushauri kupitia kile ambacho umekisoma. Ni fursa adhim ya kuweza kujifunza Qur'ani tukufu. Karibu sana msikilizaji, mtazamaji, karibu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani kutoka wapi?
Zuena kutoka Dar es Salaam.
Zuena kutoka Dar es Salaam. Karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Ahsant.
Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu alazim. Ahsant, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akubariki. Bi Zuena huyo kutoka Dar es Salaam amesoma uzuri, masha Allah. Tumsipate mtazamaji mwingine. Mtazamaji mwingine, ni fursa yako kuweza kujifunza kusoma, tukashirikiana pamoja ili kuboresha usomaji wetu. Karibu mtazamaji. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Halo.
Halo mtazamaji, punguza sauti ya TV yako ili tuweze kuelewana vizuri.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Karibu sana. Ni nani? Punguza kwanza sauti ya TV yako.
Naam, mtazamaji huyo ametoweka. Tutoe angalizo la kiujumla kwamba ni vyema ili tuweze kuelewana vizuri, basi mtazamaji wetu aweze kupunguza kwanza sauti ya TV. Naam, karibu. Salamu alaikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, mtazamaji huyo amekimbia. Haya. Naam, mwingine ameingia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Naongea na nani kutoka wapi?
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naongea na nani?
Naitwa Ibrahimu kutoka Tabora.
Ibrahim kutoka Tabora. Karibu Ustadh Ibrahimu kutoka Tabora, utusomee.
Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Barakallahu fik. Tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi ili tuweze kutathmini usomaji wako Sheikh Ibrahim. Kiujumla, jazakallah khair, Mwenyezi Mungu akubariki. Naam, tusikilize ama tupokee simu nyingine. Naam, karibu mtazamaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum mtazamaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, punguza sauti ya TV. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nani mwenzangu? Punguza sauti ya TV. Punguza ama zima sauti ya TV kwanza, usikilize kwa kupitia simu yako tu, alafu ukimaliza kusoma utafungua ama utaongeza sauti ya TV. Punguza sauti ya TV. Naam, ni nani kutoka wapi? Lo, amekimbia, amepotea huyo. Haya, tumebakiwa na simu mbili, muda wetu unatukimbia haraka sana. Hebu jaribu ku... Naam, nani kutoka wapi? Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, ni nani kutoka wapi?
Halo.
Halo, nakusikia, zungumza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halo? To, muda wetu unatukimbia sana. Ehe. Muda wetu unatukimbia sana. Tunahitaji watu simu mbili za mwisho kwa muda wetu ulivyo. Naam, karibu sana mtazamaji. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nazungumza na nani?
Halo.
Nakusikia, nazungumza na nani?
Unaongea na Salimu Omar kutoka Kikapu chini.
Naam, Sheikh Salim kutoka Kilwa. Karibu usome.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri an-naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad.
Masha Allah, masha Allah.
Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu alazim, jazakallah khair. Tilawa nzuri, masha Allah, Sheikh Salim. Tayib, tupokee simu yetu ya mwisho. Naam, tupokee simu ya mwisho ili tuanze kufanya tathmini na uchambuzi. Naam. Naongea na nani kutoka wapi? Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Mtazamaji upo kwenye laini, zungumza na kusikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam.
Punguza TV, sauti ya TV, punguza sauti ya TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Kansari kutoka.
No. Naam. Tupate tena simu ya mwisho. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum mtazamaji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Aisha Hamadi, natokea Dar es Salaam.
Aisha Hamad. Aisha Hamadi, Dar es Salaam, mama yangu. Haya, soma mama nikusikie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam, endelea.
Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sadaqallahul azim.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Huyo ni Aisha Hamadi kutoka Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba ambariki kwa Qur'ani aliyoisoma. Baada ya kupokea simu hizi tano takriban ama sita, sasa tujaribu kutoa ufafanuzi na uchambuzi wa hapa na pale na ushauri nini wasomaji wetu hawa waweze kufanya ili kuboresha ule usomaji wa Qur'ani tukufu, tuweze kuisoma Qur'ani tukufu kama ambavyo imeteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tuanze na msomaji wetu wa kwanza, Bi Arafa kutoka Zanzibar. Bi Arafa kutoka Zanzibar, tunaweza tukamshauri vitu kama vitatu hivi kidogo usomaji wake vilikuwa vina matatizo, ijapokuwa kiujumla usomaji wake ulikuwa ni mzuri. Mwenyezi Mungu ambariki na aongeze bidii. Kwa mfano tuanze, kulikuwa na tatizo katika raat, zile re zilikuwa akizifanya nyepesi. Kwa mfano qul a'udhu birabbil falaq, re hii birabbil falaq, re hii ina fatha. Re ikiwa na fatha, katika kanuni za usomaji tunatakiwa tuisome ikiwa mufakhama, ikiwa ni nzito. Re yoyote ikiwa ina fatha, basi kanuni yake ni kusomwa kwa uzito. Kwa hiyo tulitakiwa ama alitakiwa Bi Arafa asome qul a'udhu bi ra ra bi ra bi rabbi bi rabbil fala bi rabbil bi ra, na wala sio bira. Ukisoma bira hili linakuwa ni kosa. Kwa hiyo hili tunataka Bi Arafa aweze kulifanyia kazi. Lakini vile vile sura yetu tuliyosoma Suratul Falaq ilikuwa ni sura ambayo kule mwisho kote kumejawa na herufi za qalqala. Kwa hiyo msomaji anatakiwa awe anagonga kule mwisho, lakini Bi Arafa alikuwa hagongi, alikuwa akisoma qul a'udhu bi rabbil falaq. Sasa anatakiwa agonge qul a'udhu bi rabbil falaq. Hal kadhalika katika idhar, wa min sharri hasidin idha hasada, hatakiwi kughunia wala haifai kusoma wa min sharri hasidin idha, hili ni kosa. Kwa hiyo asome tu bila kughunia, wa min sharri hasidin idha hasada. Tukija kwa Bizuena wa Dar es Salaam, yeye naye alikuwa na mapungufu mawili takriban. Yeye mwanzo alisoma a'udhu billahi minashei. Hapana, ukiangalia shei tunatakiwa ile shini ipate haraka ya fatha, a'udhu billahi minasha, sio minashe, minasha, a'udhu billahi minasha. Hali kadhalika masala ya qalqala ambayo tulisha yazungumza kwa Bi Arafa. Kutokana na muda twende kwa Sheikh Ibrahim kutoka Tabora, yeye alisoma uzuri sana, masha Allah, masha Allah, lakini alikuwa na tatizo la kutupunguzia zile ghunna. Ghunna kawaida zinatakiwa ziwe ni haraka mbili, wa min sharri naffathati, lakini alisoma wa min sharri naffa. Kwa hiyo alikuwa na haraka sana kiasi ambacho haraka mbili zetu zile hazikutimia. Kwa hiyo tunamtaka awe na vipimo vilivyo madhubuti, haraka mbili. Tukija kwa Bwana Salim kutoka Kilwa, yeye alikuwa ni tofauti na Bwana Ibrahim. Bwana Ibrahim tumesema alipunguza, Bwana Salim yeye alizidisha zaidi ya haraka mbili. Ghunna hatutakiwi zizidi zaidi ya haraka mbili, wala hatutakiwi zipungue chini ya haraka mbili. Pia msomaji wetu wa mwisho alikuwa ni mama angu huyu Bi Aisha binti Hamadi, Mwenyezi Mungu amweke. Yeye naye pia alikumbwa na lile tatizo la kupunguza ghunna. Nadhani sana sana alikuwa akikimbilia pumzi sije ikamkatikia katikati, lakini tumpongeze kwa usomaji mzuri. Kiujumla wasomaji wetu wote wamesoma vizuri. Tunaomba tuwe pamoja katika vipindi hivi ili tuweze kuboresha usomaji wetu wa Qur'ani tukufu, na tuisome Qur'ani tukufu kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, warattilil Qur'ana tartila. Hii ndio amri ambayo tunayo, tuisome Qur'ani kwa kuchunga kanuni za usomaji. Tumalizie kipindi chetu kwa kutawasali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani tuliyoisoma, kupitia maneno yake haya matukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili balaa ambalo limetushukia hivi sasa hapa ulimwenguni, balaa la korona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee kwa uwezo wake. Sisi hatuna uwezo wa kupambana na hili, lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyolileta, basi ana uwezo wa kutuondoshea. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake matukufu, tutawasal kwa Qur'ani tuliyoisoma. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe shifaa wale ambao wameathirika na magonjwa haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape pozo, na wale ambao hawajaathirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalinde. Tuwe ni watu wenye afya, tuweze kutekeleza kwa taufiki yake yale ambayo ametuamrisha, na tuweze kujiweka mbali na yale ambayo ametukataza. Mpaka wiki ijayo tuagane tukiwa tunahusiana kuisoma Qur'ani tukufu pamoja na kuifanyia kazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110.
945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.